Shukran sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele. Kama njia moja ya kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi ya Ole Kasasi Rongai, Kajiado Kaskazini, ujenzi wa shule zaidi ya umma katika upande mkuu umeanza, mpango unaofanikishwa na serikali kuu pamoja na ya kaunti ya Kajiado. Kulingana na mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo, hii itakuwa ni shule ya 15 ya umma katika eneo hilo, huku akieleza kuwa inatarajiwa kutumia takriban shilingi milioni 20 kukamilika, pesa ambazo ni za NGCDF. Wazazi hapo wameeleza kuwa wanafunzi wamekuwa wakifunga safari mrefu kufika shuleni, huku wakisema itakuwa afueni kwao.
Hivyo kwa sababu ya muda, asante.
Peke yake akaondoa ujinga.
Mjambo, naitwa John Kamau.
Asante sana.
So we've added one more school, so it's a public school. Ilikuwa mashule 14, sasa Kajiado North tuko na mashule 15 za serikali kuanzia Ngong kufika mpaka hapa Ongata Rongai. Na niseme tumepiga hatua kubwa kwa sababu wakaji wa area hii wametupatia support. Hii ardhi ni ya serikali, it is owned by the county government, na wametupatia tuweze kujenga. Na licha ya hiyo tumepata hata ni interim board, watu ambao wataweza kusimamia na tuweze kuendelea na kufanya kazi.
Na tuko na furaha sana. Unajua wakati wa siasa tulizunguka na tukapea wananchi promises mingi, na ni vizuri na tuko na furaha sana kuona zinatimika. Olekasasi tumekuwa hata si Olekasasi, Ongata Rongai ward tumekuwa na primary school moja na secondary moja, lakini sasa hivi vile tunaongea, si tumelaunch Olepasha, inamaanisha sasa tuko na primary mbili na pia kuna ya secondary ingine tunawakia pale Olekasasi B.
Pamoja hiyo distance ya kutoka upande wa Kadisi ya juu kwenda Ole Kasasi, hiyo tumepunguza. Ya pili, congestion zile shule ya Ole Kasasi itakuwa wengine watakuja pande hii, so darasa moja maybe itakuwa na normal population of 50.
Nilikuwa ninakuja PPI every Friday na ninaomba na walimu, na sasa kwa sababu Mungu amejibu hiyo maombi na njia kubwa, mimi niko na furaha sana kama Charles Muiga.
Ni afueni kubwa kwa wanafunzi katika shule ya mseto ya Merille, kaunti ya Marsabit, baada ya shule hiyo kujengewa bweni la kisasa kuzuia msongamano wa wanafunzi kwenye mabweni machache yaliyokuwepo. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wakihangaika na hata kukata tamaa ya masomo kwa kukosa mahali pa.